Kwa majina naitwa Ali Yasini Bromela, ni diwani wa kata ya Kalobe. Kama ulivyozungumza habari ya kituo cha afya hapa Kalobe, sisi tuna zahanati. Tunayo zahanati ina operate, inafanya kazi, lakini ufanyaji kazi wake, unajua ni sera ya Chama cha Mapinduzi inahitaji kila kata kuwa na kituo cha afya, na kwa maana hiyo baada ya kupata sehemu ile na serikali kutujengea zahanati, na sasa tukajengewa nyumba ya daktari, yani mtumishi yuko pale, lakini wakati huo huo serikali kupitia halmashauri ya jiji la Mbeya iliwalipa zaidi ya milioni 48 wakazi mpaka 60 wakazi ambao walikuwa wanatumia eneo lile kama mashamba yao. Kwa hivyo serikali imeshalipa na kwa sasa tunasubiri halmashauri ya jiji iweze na serikali kuu iweze kutupa fedha kwa ajili ya kuanza kujenga kituo cha afya na sasa isiwe zahanati.
Katika eneo gani?
Ni eneo la mtaa wa DDC kule chini wanaita maarufu kwa Jengela, karibu na kiwanda cha wine cha Kingdom, ndo eneo hili ndo kituo cha afya kinatarajia kuwekwa. Au kwa sasa zahanati ndiko iliko kwa sasa hivi. Mafanikio ni makubwa kama tutafanikiwa kuwa na kituo cha afya. Unajua katika maisha ya mwanadamu afya ndio kila kitu. Maisha ya mwanadamu yote yametawaliwa na utu uzima na uzima, yani kuwa na afya njema. Sasa tukiwa na kituo cha afya ni dhahiri kwamba pale tutakuwa na matibabu ya hali ya juu kidogo kuliko zahanati. Zahanati matibabu yake yanakuwa ni madogo, lakini kituo cha afya matibabu yake yanakuwa ni makubwa na madaktari wanakuwa ni wengi, ambapo wanaweza wakafanya kazi kwa uhuru.
Amezungumza mheshimiwa diwani habari ya kituo cha afya, amezungumza hapo kwamba anaomba kituo cha afya, na mimi nikuhakikishie mheshimiwa diwani, yote aliyozungumza nitafikisha salamu kwa mheshimiwa mbunge, maana mbunge ni mjumbe mwenzangu wa kamati ya siasa. Hata yale ambayo ameyazungumza leo, umesema kwamba hapa Kalobe watu wameshalipwa, ilikuwa sio pale reference, watu wameshalipwa zaidi ya milioni 48 ili wananchi wapewe kituo cha afya, na ni kweli pale mna zahanati, na mimi mjumbe wa kamati ya siasa nilikuja pale kufanya ukaguzi. Tumejengewa pale nyumba ya daktari milioni 49 imejenga pale nyumba imekamilika na mtumishi anakaa pale. Lakini ndugu zangu, kama wana Kalobe mmeshalipwa, mmekubali kuachia maeneo, sasa mpaka kazi ya halmashauri na Mama Samia kuleta fedha. Na mimi niwahakikishie kama yote ameshafanyika, ninamfahamu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, kaka yangu Chimbi, ni mtu bingwa, ni mtu wa kazi. Kupitia mkutano huu wa umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Mbeya mjini, niseme kitu moja kwamba tunaiomba halmashauri ilete fedha haraka sana ili wana Kalobe wapate kituo cha afya. Kwa hiyo ndugu mheshimiwa diwani, nikuhakikishie hii serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya mbunge makini mama yetu Dr. Tulia, na wewe diwani kama madarakani unaomba vitu kama hivyo, mtaletewa fedha pale kwa ajili ya kujengewa kituo cha afya. CCM oye!